بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea kukumbushana katika masail yanayofungamana na ibada ya sala, baadhi ya makosa ambayo hufanyika katika ibada hii. Mwanzo kabisa ni yale makosa yanayofanyika katika upande wa tahara, kujitaharisha. Kosa la pili ni aljahru watalaffudh binniya inda alwudhu, kudhihirisha na kutamkania wakati wa kutia udhu. Ni kosa ambalo watu hulifanya wakati wa kujitaharisha kwao na kutia udhu kwao, kutamkania. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema, walam yakun sallallahu alayhi wasallam, na hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi awwalihi, anasema mwanzoni mwake, yani mwanzoni wa kutia udhu au kuoga, hakuwa Mtume sallam anasema nawaitu rafa alhadathi, nanuia kuondosha hadathi, wala sibahata salah, wala kuitakia uhalali swala. Hakuwa akisema hivyo, la huwa wala ahadu min ashabihi albatta, si yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wala yeyote katika masahaba zake, moja kwa moja hakuna aliyekuwa akifanya hivyo, si yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam wala si masahaba zake. Walam yrid anhu fi dhalika, na wala haikuja kutoka kwake kunako jambo hilo harfun wahidun, hata herufi moja haijapokelewa kutoka kwake hata herufi moja, la biisnadi sahihin wala dhaifin, si kwa sanadi sahihi wala sanadi dhaifu, hakujapokelewa hata herufi moja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema nawaitu rafa alhadathi au istibahata salah, si yeye wala masahaba zake. Na lau kwamba hilo lingekuwa Mtume sallam amelifanya, basi wale waliotupokelea, yani masahaba zake, adhkari zingine, basi wangelieleza na hili. Kama masahaba waliweza kutuambia zile adhkari, dhikri za siri ambazo Mtume sallam alikuwa akizifanya, akizisema dhikri hizo. Sawa, dhikri wakati wa kurukuu, wakati wa kusujudu, sawa, dhikri katika tahiyatu, zile dua zinazosomwa na dhikri zinazosomwa wakati huo ni za siri ambazo Mtume sallam hadhihirishi sauti, lakini wametueleza hizi namna Mtume sallam alikuwa anavyosema. Sasa je, hili jambo la wazi la nia, kama kweli alikuwa anatamka, mbona hakuna hadithi yoyote inayoeleza jambo hili? Si hadithi sahihi wala hadithi dhaifu. Kwa kifupi, hakuna hadithi yoyote inayoeleza jambo hilo. Kwa hiyo nia mahali pake ni moyoni, biittifaqi a'immati almuslimin fi jami'i alibadat, kwa maafikiano ya wanawachuoni wote wa Kiislamu katika ibada zote, nia mahali pake ni moyoni. Watalaffudhu biha bid'a, na kuitamkania ni bid'a, kwa kuwa Mtume salama hakulifanya hilo, si katika udhu wala katika sala wala yote katika ibada. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala yeye anajua yaliyomo katika nyoyo zetu. Kusudia kheri Allah anajua, kusudia shari Allah anajua. Kwa hakuna haja ya kueleza yale yaliyo katika moyo. Umeshaazimia jambo la kheri, lifanye hilo. Allah anajua maazimio yako na nia yako. Kwa hakuna kutamka. Kwa hili ni kosa miongoni mwa makosa wanaoyafanya wale wenye kutia udhu, kutamka nia wakati wa kutia udhu. Na kosa jingine la tatu linaloambatana na hilo ni adamu istihdhari nia, kutokuihudhurisha nia. Adamu istihdhari niyati inda alwudhu, kutokuidhihirisha nia wakati wa kutia udhu. Kuna kutamka ambalo ni kosa, alafu kuna kutokuidhihirisha. Maana mtu anatia udhu lakini hana nia ya udhu, pia ni kosa. Sawa. La mwanzo kule kutamka nia inda alwudhu, ndani yake kuna mubalagha wa ifrat, na kutokudhihirisha nia wakati wa kutia udhu kuna taksiri na tafrit. Kwa yote ni makosa. Kuitamka nia ni kosa, na kutokuihudhurisha, kwamba mtu akawa anatia udhu lakini hana nia moyoni, hakusudii udhu, pia ni kosa. Sawa. Kuihudhurisha nia wakati wa kutia udhu ni sharti ya kusii udhu wenyewe, bali kuhudhurisha nia ni sharti la kusii kila ibada. Kila ibada unaoifanya lazima uwe na nia moyoni, uwe umeikusudia ibada, isiwe unafanya tu kimazoea. Yani kila ibada lazima nia iwepo moyoni, na nia ni yale maazimio yanofuatiwa na kitendo. Umekusudia jambo fulani ukaambatanisha na kitendo hapo hapo, hiyo ndio inaitwa nia. Kwa hii ni sharti ya kusihi kila amali mtu unaoifanya, iwe ni swala, iwe ni udhu, iwe ni swala na ibada zingine, lazima nia iwepo moyoni, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati, hakika kusihi matendo yote ni kwa kuzingatia nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa haya ni makosa mawili yote yanaambatana kwa pamoja. Kutamka nia katika udhu ni kosa, na kutokuihudhurisha moyoni ikawa haipo nia pia ni kosa. Kinachotakiwa ni kwamba uwe na nia lakini bila kuitamka, iwepo tu moyoni, kwamba hapa nakusudia kwa huku kunawa huku natia udhu, naondosha hadathi ndogo, kimoyoni tu nia ipo. Hilo ndio linatakiwa mtu alifanye. Insha Allah Taala, katika kikao jilisa zijazo tutatizama pia baadhi ya makosa ambayo wanawachuoni wanayataja, ambayo watu hukithirisha kuyafanya katika ibada zao na kujisahau. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.